Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igemani ndugu wantramini mahala niko duniani. Leo halqa yitu na barnamiji yitu siku ya jima shtalile halqa maana moi uvilowa husnul khatima. Na husnul khatima yani jawabu nyingi khadro fasirilowa kisa cha rasula shekhi kichidarila mawdhu kama hii ya husnul khatima. Tafadhal shekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني أخواتي، ndugu zetu wantramini mahala niko fi mashariki al-ardi wa magharibiha, chiko shipindi cha jima chisalile jima katika msikiti uwa sichimukatike Masjidur Rahman, msikiti witu wantramini ni fakhri ya wantramini. Msikiti huyu chisalile na watu wingi wahudhurilo katika salatul juma, Mujur subhanahu wa ta'ala natakabala. Na maudhu ya leo iwaliko ni maudhu ya husnul khatima. Husnul khatima chipisila na siku njema, siku 10 za 10 Dhulhijja, na watu ndani wafanyize ibada zaidi, wafanyize taa zaidi, wafunziro watomero sadaqa, wafanyize ihsani, wamrehemero yatima, wamrehemero mke armala, a'mal nyingi Mujur subhanahu wa ta'ala kila mubishire mnango wa khadr lokubiga na chinahtaraja Mujur subhanahu wa ta'ala kakwa nahtakabala a'mal kama hizo. Na jisas chinayo binadamu, nafsi ya binadamu hofata baada fanya amali hutosha basi minkomere, hutosha basi minkomere nahkomoa kama Mujur subhanahu wa ta'ala haikomoi ka amali mo wala ka amali mbili, bal Mtume sallallahu alayhi wasallam iwaliko amali ni daimu daimu, kana amaluhu dima sallallahu alayhi wa sallam. Katika hadithi chambili, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali sura kama jitu ya pendo zaidi ni je tuko daimu, na hata inawe haba haba, lakini inawe daimu. Na si kama watu shpisiro katika siku kama hizo chinahtanabahisha watu, chinahtanabahisha nafsi zetu kakuwasihi usulo, kakuwasi chinafanya amali mpaka kuwasi chinapata husnul khatima, misho mema. Husnul khatima nini? Ni misho mema. Inshallah taala, tafadhal.
Shukran shekhi. Mbe hakika hiyo husnul khatima ni nzito yani kutoa ijeye, na katika hadithi 40 wa hadithi moi uhada maana moi witu hufanya amali ya wantu jannani mabinaye na janna upunguro taka hubadilika muntu o hufanya amali ya ntamuloni ingila muloni wal iyadhu billah shtika au na moi witu hufanya amali yani muntu hufanya jawabu mbovu zonte ufasik chintu haipungure.
Naam.
Mabenaye na mulo ya mabenaye na mulo punguro kingira muloni lahdha khadra chintu mepe mbadira henra hufanya amali ya wata janani ingila janani. Sheikh jisai hadithi hiyo.
Hadithi hiyo fasironi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Amali binadamu wante vitu shfaramilaka kwa sinafanya amali nataku na iwowa khatima itakuwai saa zonte binadamu husuloka kwa nafanya amal saliha, wengine huwa wanafanya amal kuonoa hakasoa kiwoa ka ajili ya binadamu wanafanya binadamu ochwa ntako matoni kake takuona amal irepteme kazi simeme, hiyo ndio haipendowi. Ndio tukuona watu wanafanya amal saliha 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 kasani kasa binadamu muona binadamu mshukura binadamu au ndio wanakambila washfanya amali chimata fanya amali mbovu kasa asli ba andishila kwa ni shaqi. Inna shaqiya karkazubadimu inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu as-sa'idu lam yubaddali. Shaqi ni mtu shaqi tangu azali ya mujitu andikilila na mtu saidi naye andishila haibadiliki kama Mujuru subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe wakati tafanya amal saliha ka ajili ya Mujuru subhanahu wa ta'ala na suziko uso wa Mujuru subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Fa husnul khatima humeroa kafanywa amal saliha pamoja na ikhlasi kakwawe na dhukura Mujur subhanahu wa ta'ala masku kati ondosherewe peke na mojo moja amali izije zame fanyizo yana na yuzi na yuzi hata kamazo ingire ria ndanike amo ingire shaka moja nondolela ria imo ndanike Moja kamami shaitani anghurile faiza amaliyo ka ajili ya chintu fulani, moja safishiriza amaliyo inawe liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala. Chintu shukuru ni kwa binadamu nafanya kazi ka ajili ya Mwenyezi subhanahu wa ta'ala, chimana sifowa sisifowa, watu wanampende wasimpende, ya mkhusi mimi nafanya lillahi ta'ala, watu ya wasulu wanampende, wanakahate, wanamsife, wanantande, mi kazi ina kinendo tu. Hiyo ndiyo ikhlasi, fanya kazi na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala, biashara yao inawe na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo sura.
So shekhi, ikiwa ni masala ayo isa tena watu wengine wako itakhtuka maana katika amali zao fanyo una ruhu zao maana kwa huko mere amo chimona muntu mepe nakfanyo maasia ambo nakfanyo maana zintu ghalta kapapo mzajira mbele za wantu, yani ija nikana maye na iruhu ya amali kwa barabara isa wantu kana awo takadar kuambirani maana ye.
Hiyo ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chibainililo katika hadithi stosheruwe kwa ni msura wehisi khatima itakuwai wala stosheru huyo kakuwawe ni movu, simtoshe mingine kakuwae ni movu, hisi khatima itakuwai. Ha imani ma baina usbu'ain min asabi'i arrahman kasajisio. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam saa zote dua walikoni Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, moja ewe mwenye kubadila badila qalbi hizi thibitisha qalbia inashike dini mpaka akhiri. Mojitu ndiye mambiro wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka mpaka lahdha ya misho.
yaqin,
Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam chishire dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, waliko katika dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, simeme karente kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, naye ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda, hadi ana la amanu makra Allah wa in kana ihda qadamaya fil janna, saamini makri za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hata kuru ya moi ichoi mojanani sho ya pili kwa na kiingira mitasa tu kasajisio saamine ruhu yo kazi yawe nafanyo amali yawe nafanyo chiwayo utasawara kwa tamu ikhlas ndanike kwa na kenda habaan manthuran wal iyad billah. Lakini pamoja na jisio usula kwa na raja kwa Mwenyezi natakabala amali yako na hofu kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nikiruda amali yawe nafanyo مع العمل usula binadamu kama katika kwa na kuisha ma baina ar-rajai wal khawf subhanahu wa ta'ala.
Kisa masala ayo shekhi, wantu wingi muda wanafanya amali njema kwa wingi wao, ubaadhi yani wingi wana wingi maana chada wingi wanapenda maana kwa sifoa ambao wanapenda maana chinjao nafanyo kwa watu wa mene kwa wene hodari kwa wene na wakoda ambao zintu mepe kana izo.
Naam.
Isa yodibu omuntu mara nyingine yani yakhtaru kwa maana ni kana amali takabalila. Sayyidina Umari yani hadi yaksabatana ruhu ikomere kwa chintu shikhadara chiwa nyumbani chizidire masarifi yake kwa da ipe tepena muza muke naambia hii katika masrufi nsalilo msezo hadiruda sio hakitu.
Ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi li baiti almali ruddiha.
Istani takuwai maana si kusabatan ruhu zitu na kila moyo nakupenda kuwaye maana kwa maarufu kwa maana na kuonai je yami fanyizo kuonai isa wantu au takadirai maana kupata khadara ilmu yao kurebero zao kila chintu chao nafanyo sio kwa nafanyo ndio ni mojitu Takadirai zintu hizo maana ya waje wantu kutambura
tawfiq ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mbe nafsi ya binadamu subhanallah, na nafsi ya binadamu hupenda saa zote kakuwae nami mbonoa nami shuhudiloa nami nafanya de ha nami fanyize de ntakuwa tangu zamani hata tangu wakati fulani fulani ndimi niko mbele yao ndimi na sura. Nafsi ya binadamu hupenda hiyo anania na hupenda hiyo riasa, hupenda hiyo kakuwa uko mbele mbele saa zote na kuonoa. Nafsi ya binadamu wingi katika binadamu hupenda, lakini wengine na wema wafahamiro hiyo kazi nafanya kwa ajili gani, utambua kwa mimi kazi hii mimi nafanya aslan mimi sinafanyiza ruhu ya nafanya kasa chiwocha tu kwa china kwa chizito kesho siku ya kiyama, nafanya kwa ajili ya Waislamu kwa wanakinga katika raha wanapata raha, nafanya mi kumsaidia binadamu menzi wahenda nami kesho saidika weshtra niyat salihat kama hizo kwa mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hata kama shetani takuningilila katika kazi ya, lakini mitakujahida khadra takha ha Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Taqwaha.
Hata kama shetani chinsakarami, lakini takujahida khadra takha kwa mina na kujariba kuruda, hata shipotela khadra takuruda nako mina fanya ngala uje fakharile penzele mikakuwa uje fakharile, lakini pamoja jisio mi sina kurangala fakhari za uje fakhari ilo mina kinaenda kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Fakhari ishipatikana mitafanya kazi, ishikosekana mikazi takinenza tu hainrebi yuko kwa minafanya kazi. Mtu atakufanya istimraria katika kazi kama hiyo chima binadamu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala humkomeza marhala hizo sifoa bana chiza sifoa kakake sio chintu kabisa. Hukoma marhala kama hiyo, hupita hiyo marhala ya nafsi hipita binadamu chipita marhala kama hiyo, basi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hukhtari lewe kuwa ni karka wema.
Sheikh, swali hiyo katika akhir jibiri hadi maana wa nafsi ma sawaha dio alhama fujuraha, lakini be aya moi yo kazi au muntu sura tahirika ba ni aya kamilisha no.
Naam, wataqwa.
Qad aflaha Hii tazkia yo takpata tena porque yo bila tazkia ukhadir kuma yo mahalawino kwa duma nayo umuru takusafishika akhadir kuma qad aflaha man zakkaha Isa uje qad khaba oyo man dassaha taqadar fasirani maana qad aflaha man zakkaha.
Man zakkaha. Man zakkaha qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha maanaye mtu ni kakuwa anafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Muntu mzima na kinanza kazi wonoa ama si wonoa, chimaliza masiku mazima na kenda mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa hada ya Rabbi kazi ije amefanyizo nahtarajaka kwa nahtakabala ya Allah, hata kama ingile hudud ya nafsi, hudud ya shaitani karka kazi amefanyizo moja safishiriza kazi ya inawe khalisan lillahi wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin.
mukhlisina
Chiwafanyize kazi kama hiyo, hiyo ndio tazkiyatu nafsi. Kilauma nafsio saa zonte ha ngala kwa nafsio mi mfanyize kazi fulani tu ngala menziwa fulani na ini chihabacha fanyize kazi kushinda yaka yamefanyizo mi mfanyize kama hii mfanyizo mara moja watu wafanyize kama mara 10 wafanyizo mi tome shilingi moja chwa tome sadaka mi tome shilingi moja ngala uje tome shilingi 100 tome saa zonte kulauma nafsi yako ha kilauma. Lakini chwa mathalan nakwada min tomere hii basi itakunokora itakumpeleka ayo ndio waqad khaba man dassaha, ndio hiyo na khaiba mtu kakwai izamishize nafsi katika maasi ya mujitu ama izamishize katika fakhari imengile fakhari, lakini na kuzama ndani bas kila mara nasulah sifa zaidi, kila mara nasulah pendo zaidi, kila mara nasulah hiyo ndio haipendoi.
Sheikh, katika barnamiji yetu ni yani chinakodoro ni husnul khatima.
Naam.
Binadamu yani henda muansa mujitu.
Naam.
Karkaena muansa mujitu. Yani wingi ya binadamu daima muansa mujitu. Baadaye kumansa henda nyumbani ama henda mahala ukaranta yepeke ushalayata. Ushalayata ufikira kihsan mifanyizo kihsan ijiro, lakini awaji binadamu wengine yo ufanyizo maasia henda hum yani humrafadisha ba umuntu naye mujitu na iwo mudaye maana rudiro na kuona ruhu ya kwa maana na huruma mujitu saa zonte. Mathalan ile khamri. Lakini baadaye kuna khamri inze nyumbani mudien harij sio namna mujitu moja ntumara katiki. Isa takwai mabena muntu o na kuro mujitu na watu wengine na mdhanira kwai maana ni yani ije kisa awaje watu wingi wao kila moja haisi yetu kumalizika umri yetu kumalizika chindukana haisi.
Naam.
Isa huona ruhu kwa ndiye komera uje kuna khamri naanze mujitu isa takadira kuambia watu sio maana.
Wallahi al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, al-Imam al-Ghazali karkaziwoze tasawuf chisomere kakuwawe saa zonte dhanira ruhuyo kakuwawe ndiwe tumovu mbele isma muntu takhilo bereko chimona mana chihaba hada mana ungala tana isma dhambi masha Allah tanao isma dhambi Mujir subhanahu wa ta'ala mresere mpaka ile msikitini kamiruye kanguvuze ilo ngalame mwenye dhambi nahtarajo kakuamina kwa msikitini kakuamina kwa kila wakati na kuraga lakini upi sirembeleka chimona muntu mzere hada mzere ungala walimo miaka yonte na kuisha katika taa ya Mujir subhanahu wa ta'ala namdhukura mujitu kamu mdhukurilo somere Qur'ani kamu tomere sadaka kamu ije mzere uni bora kulkomi kamara alfu Saa zonte lauma ruhuyo kolko kwawe na mlauma menziwo chifanya mulawamati nafsi hiyo ndio itakuletawe katika taa ya Mujiri subhanahu wa ta'ala, itakufanya karibu na Mujiri subhanahu, tahtambua au makosa, tahtambua makosa. Na chimona mtu mwingine umo katika dhambi, mrombele dua yako weni kumrombela dua kwa Mujitu. Hii si leo fanya dhambi mabainaye na moje iturusheni katika lahdha ya pili baada ya dhambi hiyo turusheni shalai hiyo ya shala yeto annadamu tauba, toba hiyo ya saro kama Mujiri subhanahu wa ta'ala utasawara imburbushirize dhambi zae fanyizo zonte we, lakini tukambilo mdhanire menziwo mbovu ambila saa zonte mdhanire binadamu menziwo kakwaye ni khairi ni bora kolkoye pamoja dhambize pamoja ije kasani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi laula nintafanya madhambi Mujiri subhanahu wa ta'ala kuleta watu hufanya madhambi hu mromba Mujiri subhanahu wa ta'ala Mujitu wa ghafirlo sula kuleta au sula kinonda ni wonte wino kuleta watu hufanya dhambi kajisio we kama binadamu saa zote we lauma nafsi tu menzio hata kama mukarka dhambi yako ni kumrombea dua moja mtomore karka dhambi u zai umukatike moja huyu utasawara kwa fanya dhambi maskure sere toba resero ma baina na Mujiri subhanahu wa ta'ala takuna miwo tambile khatima itakuwa sura mi, lakini chimdhanira menziwa kakwa ni mbovu amo chimshajiisha kakwa nafanya dhambi amo chada huyu basi tena wah. Watu wengine mara zingine huwa hawai msikitini wakati nyingi, baada wakati wachia msikitini watu wa msikiti waambiana niwe mbona wewe na msikitini we khabrio haitumbiki sio we khabrio haitumbiki ni we nani leo kwa msikitini we mvunze kalbi haisuloi bal chimona mtu kama onto kwa msikitini leo msikitini mashaallah mashaallah wallahi leo shfurahire nuru ingiro msikitini kitu nuru ingiro jisawe iro leo chinahtaraja kwawe ni bora kolko sida imira mahala kama hii ni mahalio ndako ondoka malle chisala megemeshe fanye karibu na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Moi kama imamu nakumbuka mene mtu na nere khamri nero mene mtu nere khamri rere hapo karkanti napita na kenda msikitini imamu mene una kada Allah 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 ha hadie tafai kazi nyingine tete reseremai msafishize kana nzimai msafishize mtahirishize kana nzimai inanzere baadaye kinenda baada wakati hadi kome salatul fajr enzere msikitini na mwana mtu huyu umo msikitini kabla umoni msikitini kabla ambaye jisaiwe isato huwa na okomi huije tambile ni jisai na kuza kuza ruhuye enze nyumbani baadaye kurara chimona mtu kuna mnadira na ambaye imam taharta qalbahu taharta famahu min ajlina fataharna qalbahu min ajlik.
Allah
Uwe mtahirishize kanaye ka ajili yetu, si chimtahirishize qalbiye ka ajili yo.
Hiyo ikhlasi maana
Hiyo ikhlas yaye fanyizo ka ajili ina Mujitu tu subhanahu wa ta'ala na mistira menziwe mistirile mpeshe msafishize kila chintu Mujitu msafishize qalbiye mtu ore sere toba ingia katika msikiti kabla imam.
ana mistira menziwe
Na si kila mwenye maasia, kila mtu mukarka maasia usuloka kuwasina mnangala ka ito ya rahma ka ito ya shafaqa ito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanangalilo Makuraishi ito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam villo qaumu ya miaka 13 ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu takurara masku wala muti nasula au kokoka nasi chimona mtu mukarka maasia usulo kwasi china mokora china mtomora karka maasia kama au balba badilasi kwa china mvunda qalbi na ambira tabire.
Nakutambura Sheikh maana yani kodi hii nakumaanisha kwa maana muntu mene nafanya maasi kwa mistira hata chai mene kwa takhuna ye kwa na mistira kiza kodi ya jabuza. Na hiyo ndio moyo katika kisa mbili ama tatu takudaro.
Naam.
Mtume mili mjana maana mjana mililo mbele masahaba wako naye mjana mbe Mtume ya Rasulullah idhin li bizina.
Naam.
Masahaba kila moi karibu kwa yani kumdufata.
Naam.
Yani nrata mfanye zina mimi.
Naam.
Idhin li bizina. Fa idhni mfanye zina.
Mtume wene awa harari yao mte umjana ingie naye ndani hapo mwambile atarda li ummik tamela radhi zina mama kufanyiza mtu mwingine ade la. Sualeta atarda li ukhtik mudasabati la wantu we kwa hawele radhi bado mjana ambaye Mtume ya Rasulullah nombe mujitu hii maana yani sina khadira meje nombe mujitu nondela.
Sahih.
So mujitu yani Mtume chimnombela dua lamna tatu ya kana chama Allahumma ighfir dhanbu ni dhambi yangezio. Allahumma moja ighfir dhanbu mghfir dhambi ze. Ya pili ambaye watahir qalbu na qalbi mtahire tahara pela. Ya tatu pela wahasin farju na farji na maresho maana khadra kore baruhe moja moja mdorele wa mun radira mudaila zero wele kan na mun la koro kana mezer batashar.
Subhanallah.
Hiyo ni kisa kanda.
Subhanallah.
Kisa pili wakati Mtume Musa waliko muntu yani Mtume Musa nakulomba mvura kaina wantuwe nakulomba mvura ntakuba ndele mujitu ambaye muntu maasi katikino tomore o mvura takuya. Mtume Musa ile bishirkele nani muasi mujitu na msijitu karka kumstira tena.
Naam.
Wa muntu nahire mudaye amrina kashifiko.
Naam.
Kapapo ye jismu hapo katika hadhara hiyo mrudika mujitu moja mara kabisa fanya dhambi mtomora kabisa.
Subhanallah.
Kapapo isa yo sala ya mvura yile nomake mandele mujitu moja ya isai mikulonze mvura nambile maana muasi katikino nanko salile rese mvura adeo asi rudeka karo.
Allah.
Sambe naambia nani ambaye sarudeka kabla isa tena ndio maana hiyo muntu yuko wantu meno Sintindire tamaa kila muntu na kumalizika
Tindire tamaa binadamu. na sirri ma baina na moja kila mtu na sirri ma baina na moja. Kitu cha muhimu nikakuasi tachina mtindira tamaa binadamu bal china mdhanira khairi saa zote.
Uje mvu lazima kumgita we sio kwa dafu fulani ni ayal sukhu ni ije hiyo sio hiyo ndio mahalasi china kuboho kasa we husnul khatima yako hizi.
Naam sah.
Kisa ya tatu ya Sheikh Tima barnamiji Sheikh.
Naam.
Ni kisa ya Imam Abi Hanifa wakashosomesha wanafunzi we. Karka wanafunzi kusomesha chuko kwa muntu chino khamri maana ishpito hapo ndani chimba chimba. Mamake awaje shiristana Sheikh chimrebe nini ile apaksoma amon ile mtu kumrebani.
Naam.
Ateni. Mamake baada wakati mepe o muntu funzila baada fungoa Abu Hanifa mtozere muntu kasizi kwa funzila masu kate vushire nzaka sultani mbe sultani kwa muntu hapa waka maana ifunzila ya muntu oni muntu haribul khamri je muntu o misi lawe ka pa shartu moro. Abu Hanifa mtomere muntu oyo yena nakilizoka melo alfajiri ndo taku isma swala zingulawa chimtomora muntu o mudaim tomero karkaina mpeleko yake nyumbani o muntu mdai chino khamri chimba chimba ndimo mepe naye chanza kimba hiyo limbo hizo o muntu shikakula chiwa moi katika wanazioni wakuru wa Abi Hanifa.
Subhanallah.
So yani hiyo husnul khatima ni jawabu nkuru na hiyo tazkia tadhhir ya qalbi ina sura ndira ya kupitilowa.
Naam.
Chandire tukupata qalbi ikhtahira nafsi ya
Nafsi ya binadamu ni nafsi saa zote amara bisu na mahalasi chiko na miyasi chiko saa zote chinashuhudia hizo jawabu mbovu nini binadamu hata hiyo sura inamkala mbovu jisao kadro kubadila akhiri binadamu kama wabadila akhiri wengine sura wanakuona mbovu weshfanya sura baadaye watakutoshawe ni mtu ajib. Wene zamani za Nabiyullahi Lut, Nabiyullahi Lut zamani ze watu wingi wa katika masia ya qaumu Lut hiyo wakati wachoona wachina Nabiyullahi Lut na watu we habomoa maminiro au wachahadani innahum unasun yatatahharun awa ni watu wanafanya zao matahara wanafanya matahirifu sio hiyo tahara ibele dhambi bero na isan lamna hiyo watu mathalan wewe takuwa mukarka taa ya Mujib subhanahu wa ta'ala takuwa mukarka ije tawana sula wo tawana sula wanakhambia how do you enjoy yourself?
tahara zao
Do you drink? Huh? Do you smoke? Well, you don't smoke, you don't drink. Tamba no, I don't drink, I don't. How do you enjoy yourself? Wanakuona ya raha nikakuwa na kuvuta sigareti na kuvuta hashisha na kuna khamri nini raha yao imo hapo. Lakini raha ya binadamu muumini maminiro mujitu na maminiro Mtume sallallahu alaihi wasallam raha ni ladha ni mbali na tamu ni mbali. Wakati takendo rukuu tukota subhana rabbiyal azim wa bihamdi, wakati takendo karka sujud moyo katikitu wene raha huonoa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wakati tahsimu mbele za Mujib subhanahu wa ta'ala tahsalo Takodo alhamdulillahi rabbil alamin nama hatisha Mujir subhanahu wa ta'ala nani arrahman arrahim nani maliki yawmiddin namwambia Mujitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in chima ihdina as-sirata al-mustaqim chirongore ndira njema. Ndira njema ni ipi? Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Moja saa zonte nrongora ndira njema mukhtawi tahsima muna manao mumjanao tahsalona kurombo dua kama yako ihdina as-sirata al-mustaqim. Mukhtawi tahsima muna manamkeo na mkeo na usra nzima wonte wanakurombo dua kama hiyo ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim waladdallin. Hiyo ndio itakukomezoe mpaka pata husn al-khatima, itakukomezoe usra mpaka inapata husn al-khatima. Husn al-khatima nasula fanyizwa kazi hapa duniani. Wakati tafanya kazi moja na kuruzuka chiruzuka husn al-khatima wazee vitu saa zote wachadani yallah biha yallah biha yallah bi husn Khatima yallah biha yallah biha sisi yote shani majinile lakini taku dua kama hiyo kwa Mujur subhanahu wa ta'ala na khukirima mpaka lahdha yako ya akhiri inakukuwa inapata khatima sura khatima njema khatima watu watakushuhudia kwa mtu umri mzima waishize katika taa ya Mujur subhanahu wa ta'ala na khatima iwe sura wetakufa hali wanasoma Qur'ani takufa we umo katika rukuu takufa we umo katika sujudu takufa we umo katika taa ya Mujur subhanahu wa ta'ala nasomesha darsi kama choweno maulama witu wafiro hali wa katika rukuu.
Khatima.
Sheikh Abdul Hamid Kishk 1996 و96 file Sheikh kama oyo umri mzima yakhudum ila Islam yakhudum ila na jihadile kwa ajili ya Mujur subhanahu wa ta'ala. File rakaa ya kanda salile nyumbani kake muzize mke mwambie mi leo ni miaka kamu mwambile we umo miaka 63 hade isa min kamilishize miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min kamilishize miaka ya Mtume hade mkewe chimetele udhu stawadhile salile rakaa kanda nyumbani siku ya juma salile rakaa pili enze sajda ya kanda sajda ya pili enzele ruhu yeteta kama Mujur subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alama kalka alama za husn al-khatima muntu kwa pete wane shifanya kazi kwa ajili ya Mujur subhanahu wa ta'ala Mujur takhatimishiriza sura takhatimishiriza. Hiyo ni alama tu, sio sharti kwa na kufa katika sujudi, sio sharti kwa na kufa katika Qur'ani, sio sharti kwa lakini weche wawe bana kinenda katika zema Mujur subhanahu wa ta'ala khatima wa tafanya njema hata watu wajiza shuhudira kama Mujur subhanahu wa ta'ala ishuhudilila na malaikatu rahman faman kana yarju liqa'a rabbih faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Shwana ihtaraja radhi za Mujur subhanahu wa ta'ala kudir kamana na Mujur subhanahu wa ta'ala fanya mema inaenda na mema ayo simshirikishe Mujur subhanahu wa ta'ala sidhukurowa kwa ziovu duniani lawa duniani ve msafi tumdhulma mutu tumbiga mutu tumtanda mutu tumhakda mutu tukuzuba chijamu kumtanda mutu tukulata athari mbovu kakwawe na kuonoa katika duniani. Tukiingia katika Facebook tanda watu, tukiingia katika Snapchat tanda watu, tukiingia katika TikTok tanda watu, limilo waliko safi lazile duniani be msafi watu wote wanakhudhukura kazema oh wallahi walikum sura oh wallahi fanze kazi kadha oh wallahi saidire ha wako watu wafiro kila moyo namlabila shahidi oh wallahi kai wasiwoye miskawe jetu fulani oh kai wasiwoye miskasaidike oh kai wasiwoye mi numba siku hiyo ndara iwariko numbani kaka ndiye ndatelo kuja bila mifiratira tile furaha katika numba moja rabbi mfurahishe nawe kesho siku ya kiyama moja ujisain someshere zomi maana ba mara zingine watu wa masakini wanauana wanayo we mtete mana moi msomesheze mtete mana moi mkirimire mtete mana moi mulengo zaidi mama kama ona kurombera dua na khambira moja jisae mveshezo maana wa mveshe naye katika nguo za jannani jisae chirishizo mrishe katika kuja za jannani jisae chinashezo mneshe katika hodhi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua kama hizo zitakukomeza kule zitakukomeza kajisio chino kwa vila watu wa Mujur subhanahu wa ta'ala watu dunia mkononi kao kwa kwao wanahtomora wanakaonya hapa na hapa na hapa na hapa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum Wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Chidadalateni ikhwani akhawati, kumromba Mujitu husn al-khatima, kumromba Mujitu husn al-khatima, na akhir ya kodhi yetu inawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika dunia. Mtume chambiani, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah Na ghaya yetu ni kakuasi na kingira janna, so tu janna, na china kuisha pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na masahaba wote au wafanye kazi kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na sisi tafanya kazi kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala.
dakhala janna.
Mujitu natakabala amali yetu, chiwa pamoja nao, isiwe kwa sishikana tu chinahtamana kuisha nao. Watarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Tuna isma chintu tufanya duniani we kalente London, kalente Manchester, kalente UK, kalente America, kalente miaka 30 ina kuna doa ndo saide wantu winu wako mini maskini wako tabani, hata habari tuna no TV yako ashize habari tuna kurangala habari za Waislamu zinapitani we ma baina filme hata filme hata filme hata filme, hata habari tuna hapo takenda we siku ya kiyama tahshalata kila lahdha moya bashizo takishalatira, lakini chiwawe na ondoshereba Mujitu kufanze nguzo nyumbani kako ondoshere namrekeza maana fulani maana hala hala yawe uje komini hala hala khajukum hala fulani kodhe nao iwile hali yao wanakinandrai nini ondi mzere mema takuwa mema kwa kazi hiyo, na wana wechifa watafanya kazi hiyo takhingila khabrini kako takhingila. Tafadhali.
Sheikh, kushukura barnamiji yetu chiko akhirie na yani sami fahamiro yani husnul khatima ni muntu yani kuwa kufanya zema, na zema hizo sio lazima kuonoa, ni zema hizo kufanya mpaka kageki ni kabrini kake.
Naam.
Hiyo ndio tampeleko mbeza Mujitu. Na ziwovu kupunguza. Maana na kila chintu cha duniani binadamu nakhfanyo amaje kila moya nakhfanyo sio ka nguvuze wala kahiraze.
Naam.
Kisani ni Mujitu na mjo, lakini hizo zema shifanya kutia katika mahala wema chanza kilanza ziwovu kwa wingi kutia katika matatope au hadukulawa takuwa na maana shida ila shida ambo akhiria wakati wana kuchira katika shida kiza ziwovu za fanyizo. Lakini zema shifanya saida wantu chisaida ahli chisaida maana warari wawe na miwo wawe misi, hiyo ndio maana isamfamiro itakupeleko mbeza Mujitu na halqa yetu ishtakhkum hapo inshallah. Nakushukura shekhi kwa ya wechililo hapa.
Alhamdulillah.
Na barnamiji yetu ishtakhfurahikira zaidi maana yakfanya barnamiji kanizia kodhe zaidi ishtakhpatai wantu tahira qalbi zao nakaka kodhi hiyo maana waliko maana yani dua fanywa ningi kurombo ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik na chirangara katika Qur'ani ningi ba yani Mtume Ibrahimu katika yeye na kodho ningi zimo dua. Na dua hizo zaisome wakati oyo maana ironzero baada makharni yani ipatikeno chintu muhimu ni dua. Na Sheikh sio tena shifanyize dua kama jitu shifanya katika wantu kama awoya.
Amin.
Nawe maana yani shipate baraka Sheikh.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رب آت أنفسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم أعنا على تربية أنفسنا وأهلينا وذوينا ووفقنا وإياهم لما تحبه وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، بارك لنا فيما رزقتنا، بارك لنا في آبائنا، بارك لنا في أمهاتنا، بارك لنا في أولادنا، بارك لنا في بناتنا، بارك لنا في مساجدنا، بارك لنا في كلامنا من الدنيا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا. أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والطمأنينة والرضوان. أسكننا وإياهم أعلى فراديس الجنان من غير سابقة عذاب ولا عقاب ولا فتنة ولا حساب، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.